90 timu yako inapasuka.
Kwanza namshukuru Allah kwa kumaliza mechi ile, nadhani majeruhi hakuna. Kwa hiyo tumemaliza mechi zile dakika sio 90, zile kule dakika 45 kwa mujibu wa mashindano yale. Unajua watoto wadogo hawajui mashindano haya yakoje. Kule tumecheza dakika 45.
Ndio.
45 nyingine zitakuwa kwa Mkapa, ndio tunamaliza 90.
Vijana wana mushkeli,
Wepi?
wanaona kama safari ndio imeishia hapo.
Kijana gani sasa?
Vijana wa Simba.
Vijana wa Simba hakuna mwenye mushkeli na wala hakuna anaona safari imeishia pale. Ila hawa, nikisema hawa nadhani unawajua. Hawakuanza leo kusema kwamba ndio safari imeishia hapo. Tangu tunaanza mashindano haya, nadhani unakumbuka mlikwenda kumhoji wakati wa safari moja wanakwenda Algeria. Wasemaji wetu wote wawili walikutana airport. Mkajaribu kuwauliza pale, mmoja akasema kwamba safari hii kuna wengine watarudi, na kweli wakarudi.
Yeah.
Safari ikaishia hapo. Meja anajua. Meja, naomba unisikilize huko na yazungumza, usipeleke sauti huko. Anajua Meja alikuwa anazungumza hapa kwamba safari yetu imeishia pale. Wao ndio ilikuwa safari yao, walijitabiria inaishia pale, na kweli ikaishia pale. Wametuacha peke yetu. Kwa hiyo sisi safari bado haijaisha, mwendo bado tunauendeleza.
Ndio. Kwa jicho.
Kwa sababu mwendo wetu wao, mwendo wao umeishia kwa Mkapa. Sisi mwendo waga uishii kwa Mkapa. Kama ungekuwa tunamalizia nje ndo hapo nasema mwendo umeisha. Lakini pale safari bado. Ye mwenyewe yule Almasri anajua. Anajua.
Jana mlikuwa wapi sasa?
Ile ni football. Mbinu, si tumecheza mpira. Wale jamaa wamecheza nini tunaweza kusema wamecheza mbinu. Si tumecheza mpira, lakini wale wamecheza mbinu. Na hili wachezaji wetu pamoja na mwalimu inatakiwa mara nyingi alifahamu hili. Tulijaribu kuwabana vizuri sana dakika 15 za kipindi cha kwanza, na tuliporudi tukawa bado tuna mwendo ule ule. Lakini pia washambuliaji wetu wana, yani kila mmoja anataka afunge. Akipata ule mpira hataki kuangalia kwamba mwenzangu yuko position gani, nimpe afunge. Anataka lazima, hata kama kashuti kadogo atakapiga yeye ambako hakina afya. Kwa hiyo waache uroho, wacheze, yani timu ipate ushindi, sio yeye apate goli. Umenielewa?
Ndio.
Wakicheza kwamba timu ipate ushindi itakuwa bora zaidi kuliko mimi nipate goli, itakuwa si sawa.
Ndio. Baada ya mpira kumalizika, kuna baadhi ya wachambuzi waliweza kuandika tathmini zao baada ya kukiona kile ambacho wameweza kukitazama. Mchambuzi kama Hans Raphael kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika na kusema kwamba Simba ana mlima mkubwa wa kupanda katika uwanja wa nyumbani. Amzuie Mwarabu asipate goli, lakini pia yeye ashinde magoli zaidi ya mawili.
Hans Raphael mchambuzi wa kituo gani?
Sawa.
Crown. Anafahamika. Hans Raphael hata alipokuwa Wasafi anafahamika kwamba Hans Raphael ni mchambuzi wa aina gani.
Ni mchambuzi bora.
Hana ubora. Kwanza bado mtoto mdogo, hata ubobwa wa shingo hujamtoka Hans Raphael. Alafu Hans Raphael namzungumza leo kupitia kwenye vyombo vyenu, aijue kwenye Chapesa na vyombo vingine alijue Hans Raphael bado mdogo sana. Hans Raphael pale Crown anashindana na Jemedari, alafu akiona jambo limemshinda anakimbia, siku yake siku nyingine haji. Si Hans Raphael huyo anashindana na Geoffrey. Hans Raphael bado mchambuzi mdogo mno, hata Meja anaweza kumshinda kwa uchambuzi. Nadiriki kusema hivyo. Yes. Hans Raphael anasimama sana kwenye mapenzi ya kile anachokipenda yeye, hasimami kwenye uchambuzi wa jambo. Hans Raphael mpaka leo katika swala la mechi ambayo bodi ya ligi wameahirisha ya Simba na Yanga, Hans Raphael bado anashikilia msimamo wa kwamba Yanga wapewe pointi 3. Haangalii kanuni inasemaje.
Kwa nini bodi ya ligi wamesimamisha, wamezuia mechi ile? Hataki ile kanuni ya 34 nukta ngapi hiyo, hataki. Hataki kabisa. Si umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo unakuja ukuta Hans Raphael usimfananishe na mchambuzi yoyote katika mpira katika nchi hii. Ni mchambuzi ambayo yuko hovyo sana, hovyo mno. Zimfikie hizi taarifa. Tena ikiwezekana anitafute. Rusheni kwenye akaunti yangu anitafute. Si umenielewa? Hans Raphael ni mchambuzi hovyo mno, hata Meja anaweza kuwa mchambuzi mzuri. Meja huyu
Unapingana na maono yake.
sana tu. We hapo umesema kwamba umesema kwamba mpira ni dakika 90. Kule tumecheza dakika 45. Mimi nasema tumecheza dakika ngapi?
45.
45. 45 zingine tutacheza hapa. Hans Raphael huyu huyu ndio aliyekuwa anaipa nafasi kubwa Simba kule kushinda. Si ndio Hans Raphael? Kabla hata hawajacheza. Nadhani kuna mtu mmoja pale anaitwa Geoffrey, jana nimewasikiliza vizuri tu. Anasema kwamba usitoe moja kwa moja kwamba Hansi kule Simba itashinda kwa sababu kule wale wako ugenini na mipira yetu bahati sio mbaya ya Afrika. Mtu akiwa nyumbani ana advantage kubwa kupata ushindi sana tu. Yaani hata ikiwa goli moja lakini ni ushindi. Kwa hiyo yeye anatakiwa alichukue hilo. Na yeye anajua slogan yetu sisi ya pale.
Kwa Mkapa atoki mtu.
Si umenielewa? Sasa tutakuja kumshangaza alafu Hans Raphael aje alizungumze hili wakati sisi tumekushamaliza mechi.
Dhahiri shairi wanasema mmekutana kama timu ya EF Football Club kwa jana mashindano ya jana kombe la shirikisho barani Afrika. Wangekuwa Young Africans wangepata ushindi. Ni kweli? Ni timu dhaifu.
Almasi. Alafu unajua huu usemi mnaupenda sana kuuzungumza. Na hasa hata nyinyi wazungumzaji wa hivi vyombo vya social media mnapenda kazi sana kuzungumza. Hamuangalii msimu ambao Yanga ameingia mpaka fainali alikutana na timu za aina gani. Hilo hamliangalii. Mnachoangalia kwamba mashindano haya yako kwenye timu dhaifu. Msimu ule na msimu huu tofauti. Yanga alitoka kwenye klabu bingwa mpaka kurudi kwenye shirikisho, alizikuta timu ambazo ziko hovyo kwenye shirikisho, mpaka zingine katika nchi zao zimeshuka daraja katika ligi zao. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini hawa waliofuzu wote kucheza mashindano ya shirikisho msimu huu hawakutoka kwenye best loser. Wote wamepata nafasi za pili au nafasi za kulingana na kanuni za kafu ama za ligi zao, ndio wameingia moja kwa moja kwenye shirikisho. Tuliokuwa nao kwenye shirikisho tulikuwa wangapi? Kwa mfano sisi Simba tulikuwa wangapi jumla yake?
Jumla sita kama sikosei.
Katika nchi hapa tulikuwa wangapi?
Wanne.
Hapa kwenye shirikisho
Wewe Azam,
Na Azam.
Azam alikuwa klabu bingwa,
wewe Singida na Coast na watu wa Zanzibar huko.
mimi na Coastal Union. Yuko wapi? Sijui umenielewa? Kwa hiyo waliokuwa wamepata nafasi ya kusonga ni timu bora. Hivi Zamalek unaweza kuisema, unaweza kuifananisha na Monastir? Zamalek. Almasi unaweza kuifananisha na Monastir au unaweza kuifananisha na ile timu ya Klabu Africain yote mbali, ile ya kutoka South Africa ilikuwa ile Marumo Gallants, unaweza kuifananisha kwa msimu huu? Ingekuwa msimu huu ungekuwa unaifananisha, singekuwa mapema tu kama ilivyokuwa Coastal Union, mapema tu angekuwa anarudi na kuna nazi. Sasa mifano ya msimu huu baada ya mashindano yale kanuni kubadilika za CAF kwamba watakaocheza shirikisho wote wawe wawakilishi ambao wameanza mwanzo. Sasa msimu ule Yanga alikuta watu wale walioanza mwanzo wote wako taabani. Yeye katoka klabu bingwa yuko vizuri, na ndio alikuwa klabu iliyokuwa vizuri kuliko klabu zote kwa msimu ule. Ilikuwa sio Mazembe wala ilikuwa sio klabu Afrikeni wala ilikuwa sio Marumo wala nani, yeye peke yake. Na ubora aliokuwa nao wakati ule wakina Mayele na wengine wakaja wakampa nini? Wakampa nafasi ya kusonga mpaka hatua ya fainali. Msimu huu kakutana na klabu ambazo ziko sawa sawa kwenye klabu bingwa ambazo zinatoka pale pale Algeria, kapenya.
Hajapenya eh? Kwenye klabu bingwa hajapenya, kaishia hatua gani? Huko huko kwenye makundi akaambiwa rudi nyumbani kakune nazi. Si umeelewa?
Nakuelewa mzee.
Kwa hiyo vilabu vyote ambavyo vimeingia kwenye shirikisho msimu huu ni sawasawa na kama vilivyoingia kwenye klabu bingwa Afrika. Vyote ambavyo vimeingia kwenye hatua ya robo fainali msimu huu ni sawasawa na zile ambazo zimeingia kwenye ligi ya mabingwa. Hazina tofauti. Na ndio maana jana watu wengi walijaa kwenye television. Hata huyu Meja jana hakulala. Meja, jana kichwa chako chote kilikuwa kinaangalia football.
Yaani kweli na nilifurahi sana ule mfumo.
Umeona? Umeelewa? Lakini juzi inawezekana hakuangalia mechi za klabu bingwa ambazo zilikuwa zinachezwa juzi, hakuangalia. Lakini jana ilimshawishi aangalie football ya shirikisho. Kwa sababu shirikisho msimu huu kama klabu bingwa ya msimu huu timu zinapokutana.
Dhahiri shairi kama mkiishia robo finali, je, mtabaki kuwa mwaka robo? Watu wenzenu wanasema hivi.
Hii ni wajibu. Inawezekana wakasema hivyo kwa sababu sisi tulisha kwanza hapa tuna ofa. Hapa tulipo tuna ofa ya kufika mpaka hatua hii. Tunashangaa kwa nini wenzetu wameondoka mapema katika ligi ya mabingwa. Kwa sababu wao ndio walitengeneza timu ya kufika mpaka fainali ama ya kufika mpaka nusu fainali wao katika mashindano haya ya CAF. Lakini sisi kwa muundo wa timu yetu hata tulikuwa hatujui kama tunaweza kufika hatua hii katu badani. Tulikuwa tunajua sisi mapema tunarudi tunaanza tena na alifu.
Shukrani sana.
Umemaliza? Mbona
Una nini la kuambia wana Simba Sports Club kuelekea mechi ijayo ya tarehe?
mimi nasema Simba watulie, na mechi iko tarehe 9 tunakipasua pale, itakuwa Jumapili
Jumatano.
Jumatano
Jumatano wa jana, Jumatano wa jana.
Jumatano ni siku bora kwetu. Kwa hiyo tutakipasua pale, tutakidimua pale, waje jamaa waangalie football, wasiwe na wasiwasi.
Na Simba tukaribisha.
Hamtolala mguu juu.
Hawa jamaa tunawakaribisha kwa sababu huyu jamaa Meja hapa nimemsikia anasemaje kwamba wao hawapendezwi na Simba kuwa wanaendelea kufanya vizuri. Sasa upendezo wakati unatakiwa wewe sasa ufanye bidii, usiseme kwamba mimi sipendezwi na huyu kuwa tajiri wakati wewe hutaki kupigania utajiri. Wewe inatakiwa upiganie utajiri wewe ili ufanane na huyu. Sasa yeye kila siku anasema mimi sipendezwi huyu kusonga mbele. Mimi mpaka leo bado niko kwenye 10 bora. Mpaka leo bado niko kwenye 10 bora. Ye bado 10 bora zinamgaragaza mpaka dakika hii. Mpaka sasa ambao anasema kwamba apendezwi mimi niwe na nafasi nasimama nafasi ile. Wewe angalia kama juzi wamejaribu kuibrandi Tabora United. Hivi we Meja, hivi nyewe wa kuibrandi Tabora kuiona kwamba Tabora ni timu kubwa sana itakusumbueni?
Brand vipi? Ah, sisi tumeshinda. Wewe zungumza ya
Mmeshinda sawa. Nyinyi ilikuwa wa kuibrandi Tabora.
Tabora ni timu kubwa kwa sababu katika timu zilizotufunga Tabora ametufunga, hoja tufunga, mara 4 mfululizo.
Unaona? Umeona hiyo? Umeona?
Sasa una timu
Si umenielewa?
kubwa kuliko Simba.
Sasa wameibrandi Tabora wakaipa nafasi kubwa kuonekana ni klabu. Hawa ndio kawaida yao. Timu ikiwafunga mechi moja, basi ile timu wanaibrandi inaonekana ile timu ni kubwa sana katika ligi, kubwa sana. Na ndio maana hata Ihefu wakaamua kuinunua hivi hapo wanaitafutia udhamini ile Tabora. Ndio sababu zote hizi za kuibrandi ionekane ile klabu kubwa na nini. Wala ilikuwa haina haja, walikuwa wanakwenda wanampasua wanarudi hapa bila kelele. Lakini kelele wiki nzima mpaka watu wanatishiana maisha, ile inakujaje katika mpira? Wametoka hapa kina Nasoro kina nani, huyu Meja tu ndo hakupata chaneli hiyo. Wote wametishia watu watakwenda kuwaua. Tabora unakwenda kuhamaki na Tabora, unahamaki kabisa. Ungehamaki na wale Waarabu waliokuja hapa siku ile, unatakiwa goli moja tu ili usonge mbele. Wewe unakuja kuhamaki na Tabora. Yule Tabora sio kwamba kukufunga, mbona Azam kakufunga, mbona uhamaki naye? Yani hao watu wa hovyo, na ndio maana siku zote wanashindwa kujua mpira. Sio, umeelewa? Mimi hapa sukari yangu iko vizuri sana, tena niko kwenye swaumu, ulielewe hilo.
Kama ingekuwa sukari imepanda mimi hata somo nisingefunga. Lakini sukari yangu iko vizuri meja na sina pressure yoyote, niko sawa sawa kabisa. Ila mimi nakushangaa wewe mnavyokuwa na brand hivi vilabu vidogo vidogo katika ligi. Mnapotaka kucheza navyo mna vibrandi zinaonekana klabu kubwa zina ushindani na nyinyi, wakati klabu ndogo kabisa.
Timu ndogo ikimfunga timu kubwa lazima ijibrand. Yaani Tabora amejibrand.
Tabora haijajibrandi. Tabora wamebrandiwa na Yanga. Kwani Tabora ndio walotangaza kwamba
Ila umeumia Yanga kupata ushindi.
nilikuwa natarajia, yani nilikuwa natarajia kwamba hawezi kumfunga mechi zote mbili. Hata yule Ihefu ilikuwa hamfungi mechi zote mbili, isipokuwa hawa wana desturi hiyo. Hata mchezaji akiwafunga basi mchezaji huo kwao bora, watafanya kila njia wamchukue.
Christina Mwagara anasema Young Africans na Tabora ni level sawa.
Sasa si wao wenyewe ndio wamewapa level ya kuonekana wao wako sawa? Mbona si hawasemi kwamba level sawa? Au timu zingine mbona hawasemi kwamba wako level sawa? Kwani Tabora wamecheza na Yanga tu, sio wamemfunga Azam pia? Mbona hawasemi kwamba wako level sawa?
Funga Yanga, Yanga si giant, ndio maana wamejibrand, wamejiona wao ni wakubwa.
Unaona? Umeona?
Nikushukuru sana Mzee Mtiti.
Karibuni jamani. Hapa nadhani tarehe 10 mtakuja tena tutazungumza.